Kukamatwa. Taarifa ya kurejea tena kwa BBI. Lakini mtazamaji, kabla tujaangazia hayo na mengine mengi, hivi hapa ni vipasho.
And amendments to the Constitution.
Mahakama ya upeo nchini yaanza rasmi kusikiliza rufaa ya mswada wa BBI.
Kura ndio sasa watu wanatumia kushika utawala.
Kinara ODM Raila Odinga azindua hamasisho la kuwashawishi Wakenya kuchukua kura.
Harambee! Harambee!
Na naibu wa rais William Ruto aendeleza kampeni za Hustler Nation jijini Nairobi. Na mtazamaji, karibu tuambatane hadi tamati. Mimi ni Faith Kaulu, mfasiri wa lugha ishara jioni hii ya leo ni B Jen Mwangi. Karibu. Sasa mahakama ya upeo nchini imeanza rasmi kusikiliza rufaa ya mswada wa kuvifanyia marekebisho vipengee vya katiba kama ilivyopendekezwa kwenye ripoti ya BBI katika vikao vitakavyoandaliwa kwa siku 3 mfululizo. Hii leo mawakili wawakilishi upande uliokata rufaa wamepata fursa kutoa hoja zao, ambapo wameilaumu mahakama ya rufani kwa kuitaja BBI kwa kinyume cha katiba. Mwanahabari wetu Vincent Kerosi na habari zaidi.
In the county development.
Safari ya kutambua mbivu na mbichi kuhusu mswada wa BBI imeng'oa nanga rasmi hii leo. Majaji saba wa mahakama ya upeo nchini wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome wakianza vikao vya kusikiliza mawasilisho ya pande husika, shughuli itakayoendeshwa hadi siku ya Alhamisi juma hili.
Muigai and Mr. Delbert.
Kwenye mawasilisho ya asubuhi ya leo, mwanasheria mkuu Kihara Kariuki amewasuta majaji wa mahakama ya rufaa waliozima rege ya BBI baada ya kuamua kuwa mswada huo ulikuwa kinyume cha katiba. Wakili wa serikali Ken Ogeto akiwalaumu majaji hao kwa kushikilia uamuzi wa mahakama ya juu waliozua utata kuhusu nafasi ya ofisi ya rais katika mchakato huo mzima.
The learned judges of the Court of Appeal erroneously elevated the basic structure doctrine to a universal template for certain constitutional amendments or change. This fails, my lords and ladies, to recognize that constitutions are not identical. In our humble submission, where a constitution creates an amendment power that is similar to the exercise of the primary constituent power by being inclusive, deliberative, and democratic, such as is the case in our constitution, the basic structure doctrine has no place.
Mawakili wa mwanasheria mkuu na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC wakishikilia kwamba mchakato huo ulifanyika kikatiba, wale wa IEBC wakikariri kwamba tume hiyo iliandaa mikutano ya kuchukua maoni ya wananchi va kutosha.
Prior to obtaining those signatures, there is no popular initiative. And so the steps prior, the actions that are taken prior, cannot constitute the popular initiative. The engagement of Chapter 16 for purposes of the popular initiative is in relation or only arises once the signatures have been obtained.
Tume ya IEBC aidha ilijitetea kuwa ilikuwa na uwezo tosha kuandaa shughuli hiyo licha ya upande wa upinzani kudai kuwa hawakuwa na makamishna wa kutosha afisini wakati wa kuchukua maoni ya wananchi.
IEBC is independent, equally independent constitutional institution, and there must be just cause. There must be just cause to interfere, and I use that word intentionally, to interfere with the exercise of that independent mandate.
Vikao hivyo vitaendelea hapo kesho ambapo upande unaojibu rufaa hiyo utapata fursa ya kutoa hoja zao wakipania kuushawishi mahakama kuhusu imani ya kwamba mchakato wa BBI ni kinyume cha katiba. Pande za Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga pamoja na tume ya IEBC ziliamua kukimbilia mahakama ya upeo wakitaraji itaokoa mchakato huo baada ya mahakama ya juu na ile ya rufaa kuizima rege ya BBI. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Na mtazamaji, hapo awali kulitokea mjadala mkali wakati wa kusikilizwa kwa rufaa ya BBI katika mahakama ya upeo baada ya pande husika kutofautiana kuhusu muda waliokadiriwa kutoa hoja zao. Tofauti hiyo ilimsababisha wakili mkuu Martha Karua na upande wake kuondoka baada ya mahakama kukosa kuwatambua kama wanaofaa kujibu hoja za upande wa waliokata rufaa. Mahakama hiyo ilitoa uamuzi kwamba Karua na upande wake walikuwa wamesajiliwa tu kama marafiki wa mahakama na hivyo basi hawakutengewa muda maalum kutoa hoja zao.
Give us time. The Honorable Attorney General, I rarely agree with him, but this time I agree with him. Why should you give the Attorney General of the land 45 minutes? He deserves much more. He should be able to say what he wants to say. With those few remarks, I urge you that you retire and reconsider your position. We should not treat this case as a debt collection case, the way we normally do, of 10 minutes or 15 minutes. For once, let us sit and do some work, all of us.
We have been brought as respondents. We actually made the application for consolidation that led to the consolidation of all the appeals now being heard this morning. And that application was successful, pursuant to which the court gave directions. At no time before this court or before the previous court, the Court of Appeal, did we appear as amicus. Therefore, we are respondents.
Kwingineko, mwanabiashara na mgombezi wa wadhifa wa urais Jimmy Wanjigi amekamatwa na maafisa wa kitengo cha kupigana na ugaidi ATPU. Hii ni baada ya saa 20 akiwa amejifungia afisini kwake. Licha ya taarifa kwamba mahakama ilikuwa imetoa amri Wanjigi asikamatwe, mwanabiashara huyo ametiwa mbaroni na kuelekezwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji atakapofanyiwa usaili. Taarifa zinaarifu kuwa maafisa wa usalama walifika afisini kwake eneo la Westlands saa 3:30 usiku wa jana wakidai kumkamata kufuatia madai ya uhoshi wa stakabadhi za umiliki wa ardhi, huku swala la bunduki zake pia likimwandama. Hata hivyo, Wanjigi alitangaza kuwania urais kupitia chama cha ODM amedai kwamba masaibu yake yanatiliwa kuni na kinara wa chama hicho Bwana Raila Odinga.
Shukisha kioo. Shukisha, ndio huyu. Speak. He is in this car. Shukisha kioo. Ni hiyo. Ni hiyo ya red. Hey.
Maji kwingineko, kinara wa ODM Raila Odinga ametoa himizo kwa Wakenya kujiandikisha kama wapiga kura. Kulingana na Odinga, kujiandikisha kama mpiga kura ni kuwa mfano bora kwa jamii, vilevile kuonyesha uzalendo. Raila aliyasema haya alipozindua hamasisho la muungano wa Azimio la Umoja la kuwashawishi Wakenya kujiandikisha kama wapiga kura.
Jumanne tarehe 18 ndio siku ya pili ya kujiandikisha kama mpiga kura ndani ya kipindi kilichotengwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, wakati huo huo kubadili maeneo ya kupigia kura.
Asante.
Viongozi mbalimbali wanazidi kujitokeza kuwahimiza Wakenya kujiandikisha. Hii leo muungano wa Azimio la Umoja kwa uongozi wa kinara Raila Odinga wakikita kambi katika mtaa wa Kibra, kaunti ya Nairobi, na kuanzisha mpango wa kuwashawishi Wakenya kuwa wapiga kura.
Zamani watu walikuwa wanapigana na mikuki na mishale na bunduki ili kukomboa nchi, lakini hiyo sasa iliwachwa tulipoleta utawala ya kidemokrasia. Sasa imekuja kura. Kura ndio sasa watu wanatumia kushika utawala ya nchi.
Kulingana na takwimu za IEBC, kaunti ya Nairobi inastahili kuandikisha takriban wapiga kura 500,000, huku muungano wa Azimio la Umoja ukisema kuwa utahakikisha idadi hiyo inaafikiwa.
Kwanza mimi nataka kuhimiza watu wetu wajitokeze, haswa wale vijana, wakati huu wachukue kura.
Ukinipigia simu wakati wowote useme umesanya hata watu wawili, mimi nitakuja. Nina mafuta, nina gari, Uniambie tu sanya wale watu hawajasajili, alafu kwa wale watu ambao wana transfer, tafadhali tu transfer kwa njia ambaye ni ya taratibu.
Kwenye hafla hii, Odinga aliwasuta wapinzani wake, haswa naibu wa rais William Ruto, kwa matamshi yake kuwa Raila atazuru vurugu iwapo atashindwa itimiapo Agosti 9.
Sijui ODM inapanga fujo, kurusha mawe, hakuna. Ya nini? Ya nini? Sitaki kuona watu wetu pale popote. Mimi najua watu wetu hawajafanya wakirusha mawe kwa mtu yeyote. Hawa watu tutashinda na kura.
Wakati huo huo, Raila ameitaka tume huru ya IEBC kuwajibika na kutojihusisha na udanganyifu na kuhakikisha inatangaza matokeo kama yalivyo.
Na tunataka kura ichukuliwe, ipigwe na ihesabiwe na itangazwe vile imepigwa.
Katika hafla hii vile vile, kinara wa ODM alitoa hakikisho kuwa iwapo atapigiwa kura na kutoa ushindi, atakuwa suluhu la matatizo yanayowakumba Wakenya.
Nyumba ni mbaya, tunataka nyumba hizo ziboreshwe, nyumba zijengwe za kisasa.
Tume huru ya IEBC ilitangaza tarehe 17 Januari hadi 6 Februari kama kipindi kilichotengwa cha shughuli ya kujiandikisha kama mpiga kura, sio tu hapa nchini bali kwa Wakenya walio nchi za nje. Jina langu ni Aida Munzati nikiripotia Mwale wa Kirk.
Sasa kamishna wa bonde la Ufa Mohamed Maalim ametoa onyo kwa viongozi wa kisiasa dhidi ya kuchochea eneo hilo wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu. Akitoa taarifa baada ya kuchukua rasmi hatamu za uongozi kutoka kwa George Natembeya, Maalim amesema kuwa atahakikisha maeneo yote ya bonde la Ufa ni salama kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi. Vilevile alisema kuwa yupo tayari kutembea ndani ya nyayo za mwanzilishi wake Natembeya katika masuala ya usalama na utendakazi.
Na katika hii kikao tumekubaliana na county commissioners wa hizo sehemu tatu waanzishe mikutano ya pamoja haraka iwezekanavyo, kwa sababu haitawezekana kila siku sisi kusema kuna mauaji ya watu. Najua tunaelekea uchaguzi wa mwezi wa 8 mwaka huu. Msimamo wangu na ya serikali na wenzangu hapa ni kuhakikisha ya kuwa hii sehemu ya nchi yetu haitashuhudia machafuko ya watu kuuawa hapa na pale, haitawezekana. Na tunataka kusema ya kuwa mwenye atatoa matamshi ya kuchochea Wakenya kuzozana kwa sababu ya siasa, kamwe huyo atakabiliwa kisheria. Tuko tayari kufanya kazi na viongozi, lakini pia wajue ya kuwa tuko macho kama serikali, na tutakuwa na hawa kila sehemu ambayo watakuwa wanafanya hiyo siasa yao. Tufanye siasa, tuombe kura, lakini tuhakikishie Wakenya ya kuwa wewe uko na haki kisheria kuishi mahali uko. Ikiwa utaenda kinyume na hayo, basi tutakabiliana vilivyo. We have grown through the system and we have what it takes. Na nina imani ya kuwa nitaendeleza ile kazi mzuri ndugu yangu George Natembeya amefanya. He has done an amazing work in Rift Valley. I must say that.
Na mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, ila salia papa hapa, maanake tutarejea hivi punde na mengi zaidi.
Are you looking to grow a business?
KirkTV offers you a variety of advertising opportunities to suit your budget. Advertise with us today and reach your potential customers countrywide. For more information, email us on sales@kirktv.org or call 0794588054.
Naam, karibu tena mtazamaji. Sasa jioni ya jana, Rais Uhuru Kenyatta aliandaa warsha ya chakula cha jioni kwa wageni kutoka kule Hungary wakiongozwa naye Rais wa nchi hiyo János Áder. Rais alizungumzia uhusiano uliopo na nafasi tele za ushirikiano, huku Rais János akimrai Uhuru kukamilisha miradi waliokubaliana kabla ya kuondoka afisini. Hebu tupate taarifa hiyo. Jioni ya jana, Rais Uhuru Kenyatta aliandaa warsha ya chakula cha jioni kwa mgeni Rais János Áder, mkewe na wote walioambatana nao kwa ziara ya kitaifa humu nchini. Kwenye hafla hiyo, Rais Uhuru Kenyatta alizungumzia uhusiano wa kidiplomasia uliopo kati ya Kenya na Hungary pamoja na makubaliano yaliyojadiliwa yatakayochangia pakubwa katika kuboreshwa kwa sekta mbalimbali nchini.
The projects that we have agreed on cover priority areas of our government's development and recovery agenda, including supporting irrigation in our agriculture, to enhance our food security, to supporting critical components of the universal health coverage.
Rais ametaja kuwa sekta ya kibiashara kati ya mataifa haya mawili inahitaji kuimarishwa, huku baadhi ya masuala mengine yaliyojadiliwa yakiwa ni pamoja na usalama na amani nchini.
We have also agreed to intensify efforts to promote greater linkages and networks between our respective private sectors and business communities, and to encourage them to take advantage of the various economic opportunities existing in our respective countries. Again, we have had the opportunity to discuss peace and security in our region, which remains at the apex of Kenya's foreign policy engagements currently, and this is intertwined with our own ambitions to have sustainable development, which cannot occur in an unstable region.
Akizungumza kwenye kikao hicho cha mlo jioni ya jana, Rais János Áder amemrai Rais Uhuru Kenyatta kuona kuwa mipango na miradi yote iliyojadiliwa imetekelezwa na kukamilishwa kwa upesi kabla ya kuondoka kwake afisini.
What I wish you, Mr. President, because you will be handing over your office in August, that during this remaining 6 months you should have enough time and you should have enough strength to prepare all these programs and to launch them. And I just wish that your success would have the same kind of enthusiasm and drive to actually conclude all these programs with like the way you started and you are going to start, Mr. President.
Huku akimpongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa hatua alizozichukua ili kuboresha maisha wa Kenya na kuimarisha uchumi pamoja na miundo misingi nchini.
Continue to stay safe, that they continue to successfully develop the economy, and that they preserve and cherish the world as God created here in this.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa waliohudhuria ni pamoja na kinara ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi wa ANC, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Moses Wetangula wa Ford Kenya. Rais János na mkewe walipewa zawadi mbalimbali yakiwemo mavazi ya kitamaduni na kukaribishwa rasmi nchini. Tukiangazia masuala ya kisiasa ni kuwa naibu wa rais William Ruto amezidi kumkejeli na kumsuta kinara wa ODM Raila Odinga kuhusiana na uzoefu wake wa kuwasilisha kesi mahakamani kila anaposhindwa katika uchaguzi. Kulingana na Ruto, hatua hiyo huzua vurugu nchini, huku akimtaka Raila kukubali kushindwa na wafuasi wake kutozua vurugu iwapo atashindwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Apatiwe kazi.
Naibu wa Rais William Ruto anazidi kujipigia debe katika maeneo mbalimbali katika kaunti ya Nairobi, leo hii akizuru maeneo ya Karen, Lang'ata na mtaa wa Kibra. Katika kampeni zake wiki mbili zilizopita, anazidi kutumia mbinu ya kuwasuta wapinzani wake, wakati huo huo akitoa ahadi za maendeleo.
UDA.
Katika kampeni zake wiki mbili zilizopita, Anazidi kutumia mbinu ya kuwasuta wapinzani wake, wakati huo huo akitoa ahadi za maendeleo kwa wafuasi wake.
Kujenga hiyo soko mpaka watu wengine wakatuletea kisirani kidogo. Mimi nataka niwaambie watu wa Karen, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, hiyo mpango ya soko ambayo tayari iko foundation hapo, badala ya kujenga 2-story building ya soko hapa Karen, tutaifanya iwe 4-story.
Ruto ameshikilia kuwa wapinzani wake haswa kinara wa ODM Raila Odinga akubali kushindwa na kutozua vurugu wala kuelekea mahakamani.
And I am asking my friend that the only guarantee I want from him is that when he loses the election on the 9th of August this year, he will not organize demonstrations. He will not swear himself in. He will not organize violence. He will pack his bags and go home.
Naibu wa Rais akizuru mtaa wa Kibra jioni hii amewataka wapinzani wake kutowachochea Wakenya, akitaka uchaguzi kuwa wa amani na usawa.
Nataka nimwambie marafiki zetu, tafadhali, tunataka kufanya uchaguzi wa amani. Tunataka tushindane kwa mawazo na kwa mpango na kwa ajenda. Tafadhali, tunajua nyinyi mko na experience ya kupiganisha watu. Tunajua mko na experience ya kupanga watu na kupigana na mawe.
Jina langu ni Aida Munzatsi nikiripotia Mwale wa Kirk.
Lang'ata hamjambo.
Wanaowania kiti cha urais nchini wanatarajiwa kutia sahihi mkataba wa kitaifa wa amani kama hakikisho kuwa hawatahusika kivyovyote katika kusababisha ghasia au machafuko na vita kabla, wakati wa na hata baada ya uchaguzi mkuu. Hafla hiyo inayopangwa na waathiriwa wa machafuko baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008 inatarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi Februari kwenye bustani la Uhuru jijini Nairobi, siku ambayo itaadhimisha mkataba wa amani uliotiwa saini mwaka wa 2008. Vilevile, wakimbizi hao chini ya vuguvugu la wakimbizi wa ndani kwa ndani wametaka wanasiasa kutotamka maneno ya chuki wakati wa kampeni, huku wakitaka wote watakaofanya hivyo kukamatwa na kufunguliwa mashtaka mara moja.
Hela. Because kwa saa hizi tension imeanza kuamuka kwa sababu ya hii siasa.
Nasikitika nikiwa kama mama kuangalia siasa zetu za mwaka 2022 zimefika na matamshi ambaye inaendelea kutamkwa na watu ambaye tunafikiri ndio wanaweza kuwa viongozi hapa nchini Kenya.
Tumekuja kusema ya kwamba tunataka amani ambayo ni amani ambayo haina mchezo. Na wakati tunaongea juu ya amani, tunaongea juu ya amani, kesho yake tunasikia mahala fulani watu wamefurushwa.
Tumesema tarehe 28 mwezi wa pili, hiyo ndiyo siku ya National Day ya IDP Kenya kila mwaka, na siku hiyo tutakuwa na mkutano Nairobi, na hii mkutano itakuwa tukijadili mambo ya amani, na pia tutawaleta viongozi ambao wanataka viti za president. Tutaita Raila, tutaita Ruto na tutaita yeyote ambaye atakuwa pale, ndio tuweze kuandikania mikataba hiyo tunasema National Accord. Na pia sisi siku hiyo tutaleta mmoja wetu ambaye tume identify ambaye tunataka asimame kiti ya president siku hiyo.
Naam, wakulima wa zao la pamba kutoka kaunti ya Taita Taveta sasa wana sababu ya kukuza zao hilo hata zaidi. Hii ni baada ya kampuni ya Thika Mills kuandikisha mkataba nao kununua bidhaa hiyo. Wakizungumza baada ya makubaliano hayo kutiwa sahihi, wakulima hao wamesema kwamba kwa miaka mingi wamekumbwa na changamoto ya kutafuta soko, lakini sasa wataongeza nguvu ya kukuza pamba kwani soko wanalo tayari. Msimu huu wanatarajia kuvuna zao hilo kwa wingi kufuatia mvua nyingi zilizokunya eneo hilo.
Inue nchi nyingine na hali sisi wenyewe Kenya tunaweza tukakuza pamba. Ili tubidi tuende mashinani kukutana na wakulima ana kwa ana ili tukaweze kusaidiana jinsi ya kupanda pamba.
Katika ziara hii ambayo tumefadhiliwa na Thika Mills, tunashukuru sana kwa sababu tumesoma mengi kulingana na jinsi pamba yetu inavyotumika. Kitu ningependa kuahidi sisi kama wakulima wa pamba na chama chetu cha Taveta Pamba ni Mali, tutalima pamba mara Dufu ili kuongeza na kuongeza zao hili, kwa sababu mwanzoni tulikuwa hatupati mnunuzi direct, tulikuwa tunangojea kubahatisha wanunuzi, lakini kulingana na mipango yetu na contract ambayo tumefanya na Thika Mills tumefaidika sana, kwa sababu wananunua pamba wakati unaofaa.
Mtazamaji, 26 dakika baada ya saa 1 tangu tuanze taarifa zetu. Shukrani za dhati kwa kuambatana nasi hadi kufikia sasa hivi. Sasa hivi ndio hivyo, ni mwisho wa taarifa zetu jioni hii ya leo. Hadi wakati mwingine Maulana atakapotujalia. Mimi ni Faith Kaulu, Jen Mwangi amekuwa mfasiri wa lugha ishara jioni hii ya leo. Kwa heri.